Taarifa kubwa siku hii ya leo ni taarifa ya nchini Syria baada ya utawala wa Rais Bashar al-Assad kuweza kuangushwa kufuatia mzozo mkubwa ambao umedumu kwa takriban miaka zaidi ya 24 ya madaraka nchini humo, ambapo leo hii waasi wa nchi hiyo wamefanikiwa kuweza kuangusha utawala wa Rais Bashar al-Assad. Sasa miongoni mwa video ambayo inasambaa sana ni video ya waziri mkuu wa Syria ambaye ni Muhammad Ghazi al-Jalali akiwa na waasi baada ya kuweza kumfuata nyumbani kwake. Hii ni kufuatia na taarifa zilizoweza kusambaa kwamba rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad aliweza kukimbia na inasemekana kwamba amekimbilia nchini Urusi. Sasa taarifa ambazo zinaenea kwa hivi sasa ni kwamba bado wanaendelea kumtafuta rais huyo kokote aliko ili aweze kujibu mashtaka ambayo yalikuwa akimkabili, lakini vile vile kuweza kuikabidhi nchi mikononi mwa waasi. Sasa moja kati ya video ambayo inasambaa sana ni video ikimuonyesha waziri mkuu wa nchi hiyo Muhammad Ghazi al-Jalali akiwa na waasi hao ambao waliweza kumchukua nyumbani kwake na kisha kuweza kwenda naye ofisini ili kuweza kukabidhi nyaraka za serikali. Sasa waziri huyu aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na alisema kwamba wako tayari kwa hatua yoyote ya kuweza kukabidhi madaraka kwa waasi wa nchi hiyo. Vyombo vya habari vimemnukuu waziri mkuu wa Syria Muhammad Ghazi al-Jalali akisema kuwa baada ya upinzani wenye silaha kuingia Damascus, mji mkuu wa nchi hiyo, kwamba wanatumai enzi mpya itaanza nchini Syria. Al-Jalali ameongeza kuwa tunanyoosha mkono wa raia wa Syria na kuwataka wasiharibu mali ya umma. Katika taarifa hiyo iliyorushwa kwa njia ya video, waziri mkuu wa Syria amesema, tuko tayari kwa uamuzi wowote ambao watu wa Syria watafanya na niko tayari kushirikiana na kiongozi yoyote ambaye watu wa Syria watamchagua. Muhammad Ghazi al-Jalal amesema, tunaamini kuwa Syria ni ya watu wote wa Syria na inaweza kuanzisha uhusiano mwema na nchi zote jirani. Awali kamandi ya jeshi la Syria ilikuwa imewaarifu maafisa kwamba utawala wa Rais Bashar al-Assad umeangushwa huku wapiganaji wenye silaha wakiingia katika mji mkuu wa Damascus. Afisa wa jeshi la Syria ambaye jina lake halikutajwa amesema hayo kwa shirika la habari la Reuters mapema leo Jumapili baada ya ripoti kusema kuwa Rais Bashar al-Assad ameondoka Damascus kwa ndege na kuelekea kusikojulikana, japokuwa kumekuwa kuna taarifa kwamba ameelekea nchini Urusi. Sasa waziri mkuu huyo katika video ambayo alikuwa akizungumza anaonekana kuwa mwenye hofu ya aina yake kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba tayari utawala wao umekwisha angushwa. Lakini katika taarifa yake ambayo amezungumza amesema kwamba yuko tayari pia kuendelea na madaraka, na madaraka yake ambayo anaendelea nayo amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atachaguliwa ili kuweza kuongoza watu wa Syria. Mapema asubuhi ya leo video kadhaa zimeweza kusambaa zikionyesha raia wa Syria wakiwa katika kushangilia mapinduzi hayo ambayo yamefanywa na waasi wa nchi hiyo. Lakini vile vile hata Wakristo nchini Syria wakitoka ibadani wameonekana wakikusanyika pamoja na kuweza kusherehekea hatua hiyo ambayo imeweza kufikiwa hii leo kufuatia kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 2000 hadi hivi sasa 2024 mwezi Disemba utawala wake umeweza kuangushwa. Vyombo vya habari duniani vimeweza kuripoti kwa kiasi kikubwa juu ya taarifa hiyo ya kuangushwa kwa rais wa Syria Bashar al-Assad kwa kusema kwamba ni hatua muhimu za amani nchini Syria ambazo zinaweza kufuatwa kwa hapo baadaye. Katika taarifa zingine ambazo zilikuwa zikienea zimesema kwamba Rais Bashar al-Assad aliongoza taifa hilo la Syria na kusababisha halaiki ya mauaji kutokana na ubabe wake ambao amekuwa akiutumia katika uongozi wake. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kama vile udikteta ambao walikuwa wakiueneza katika nchi hiyo, lakini wameingilia kati sasa waasi na kufanikiwa kuweza kumuondoa rais huyo. Mapema hapo jana walitangaza kwamba walikuwa mpakani mwa mji mkuu wa Damascus na wanajiandaa kuingia katika ngome ya Damascus, ngome kuu ya nchi hiyo, ili kuweza kwenda kuzungumza na rais moja kwa moja. Hofu yake Bashar al-Assad alihofia huenda angepata madhara makubwa endapo wangemkuta kwenye ikulu ya Syria au nyumbani kwake, hivyo akaamua kuchukua ndege na kuweza kusafiri kusikojulikana, japo taarifa zinasema kwamba rais huyo amekimbilia nchini Urusi. Urusi na Syria wamekuwa na mahusiano makubwa sana kwa kipindi kirefu, na wanamgambo wa kundi la Shia walisadikika kwamba huenda walitumwa nchini Urusi kwa ajili ya kuweza kupambana katika vita vya Ukraine, ambapo Rais Vladimir Putin aliweza kutumia mpango huo wa siri bila kutoa taarifa yote ya kutangaza kwamba amewatumia wanamgambo hao wa Shia kutoka nchi ya Syria, na walikuwa wakiahidiwa pesa nyingi ambazo zingeweza kuwasaidia katika maisha yao endapo wangefanikiwa kushinda vita hivyo. Hadi hivi sasa bado mzozo wa Urusi na Ukraine unazidi kuendelea kwa kiasi kikubwa sana, lakini taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa hapo awali kwamba wanamgambo hao wa Shia kutoka Syria huenda wametumwa Urusi, kwa hivi sasa hazijaweza kuripotiwa tena. Na Rais Bashar al-Assad inasemekana kwamba alikuwa akipewa nguvu na nchi kama Irani, Egypti, Uturuki, Qatar, Jordan pamoja na Urusi. Sasa watu wengi wanasema kwamba mataifa haya yametoa taarifa pamoja kwamba hali hiyo huenda ikapelekea mgogoro mkubwa wa kisiasa na hofu kubwa kwa wananchi, kwani hatua ambayo imefanyika ya kuweza kumpindua Rais Bashar al-Assad ni hatua kubwa na ya kushtusha na ya kuogofya kidogo. Kwa hiyo nchi hizi inaonekana kwamba zimeshindwa kabisa kuweza kuisaidia Syria, kwa sababu nchi ya Iran ni nchi kidogo ambayo ina mabavu kidogo kwenye masuala ya kijeshi, na Iran inasemekana kwamba ilikuwa ikipeleka silaha zake pale Syria kwa ajili ya kuweza kuimarisha ulinzi. Lakini licha ya kupeleka silaha zake nchini Syria, Iran pia ilikuwa ikitumika kuwasaidia makundi kama Hezbollah pamoja na Hamas. Lakini hata baadhi ya makundi ambayo yalikuwa na nguvu pale Syria kama IS, Islamic State, Al-Qaeda na makundi mengine yamekuwa yakipewa nguvu na nchi ya Iran. Yote ni kulinda maslahi ya dola ya Kiislamu. Ni wanamgambo ambao wenye msimamo mkali kwenye masuala ya kidini. Sasa mtazamaji, video hii inamuonyesha waziri mkuu huyo ambaye alikuwa akichukuliwa na waasi ambao wamesababisha leo hii Rais Bashar al-Assad kuweza kukimbia na kuiacha nchi, na hivyo kuweza kutangaza rasmi kwamba nchi hiyo sasa iko mikononi mwa waasi hao. Na bado serikali haijaweza kuundwa au kufuata katiba ya nchi ya Syria. Mpaka sasa hivi bado kuna kiongozi mkuu ambaye ameongoza mapinduzi hayo, ambaye kwa hivi sasa inasadikia kwamba huenda akawa ni kiongozi mkuu katika serikali ya sasa ya Syria kufuatia yeye kuongoza mapinduzi haya ambayo yamefanyika siku hii ya leo. Sasa mtazamaji, hapa na kuachia video uweze kuitazama kwa sekunde kadhaa, kisha utaniambia kwenye comment kwamba unazungumziaje hatua hii ya Rais Bashar al-Assad kuweza kupinduliwa na waziri mkuu kuweza kutoa taarifa kusema kwamba yuko tayari kushirikiana na mtu yoyote na yuko tayari kukabidhi madaraka kwa waasi hao. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.